Yes, bakunzi b'Indundi TV, ndabaramukije nongera nkabaha namwiriwe bivanye naho muherereye. Nk'uko mubizi, tudasiba kubatorerekaza amakuru atandukanye, yaba kubamenyereza, ku barongozi b'imigwi itandukanye ndetse no ku barorezi. Uno munsi twaba twarondeye usanzwe atwara cyangwa umuyobozi asanzwe ari mu buhinga mw'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru, uwo nawe akaba ari Mupenda Mosin. Mupenda Mosin, salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenda Mose, kuna baadhi nyinyi ndio mnatoa mafunzo kwa makocha wetu wa Burundi. Ni makocha wangapi ambao wako na licence A na wengine ambao wana licence B na C?
Kwa kweli tunashukuru sana kuona mmetupitia na kusema mpate habari kwa uhakika. Ni kwamba tulijaribu kuwa pamoja na wenzangu ambao tunatumika ku staff technique ya Direction Nationale. Tulijaribu kufanya formation kwa kuanzia wakati wenyewe mkubwa wetu nani Niyonzima Dominique alikuwa akianzia katika shirika letu la ufundi. Ni kwamba watu ambao wako na licence A ni kusema ni watu idadi ya watu 24, tukimtoa ye mwenyewe Dominique, tukimtoa watu ni watu 24, na watu ambao wenyewe wako na licence B ni watu 12. Miongoni mwao poko wenyewe walikuwa walifanya A lakini hawakupatikiwa kumaliza, ndio maana walibakia kwa hiyo B, na wengine wenyewe hawakuwa wametarajia kufanya A, ndio wenyewe tuko nao 12. Na wenyewe wako na licence ni kwamba tuko na makundi matatu. Kundi la kwanza lilifanya likafanikisha kupata licence, hilo ni la kwanza, lina takriban miaka miwili mitatu, miaka mitatu minne wako na licence na wanasubiria kufanya licence B. Na tuko na makundi mawili. La kwanza ni kwamba lilikao simamishwa na shirika kuu la mpira yani CAF ilisimamisha kusema wafanye kwanza uchunguzi na kutizama ni wapi wenyewe nchi gani ambao wanafanya wanajaribu kufanya nini forge ya nani ya malisansi na wanani, kwa nini wanayafanya hivyo, na ni wanani ambao wanastahili kupewa malipizi kutokana na hayo mambo yenyewe wanafanya. Na ndio hapo baada ya kabla ya miaka miwili walisimamisha kusema hakuna mafunzo yangine yatafanyika ya lisansi ya CAF mpaka wamalize kuchunguza hayo matatizo. Na hivi sasa hilo kundi lilifanya na likamaliza, linasubiria kupata natija, yani resulta. Na pako kundi la tatu ambao lilimaliza kufanya hivi, na kati yao tulijaribu kufanya makundi matatu ambao walipita ili wanasema mkifaransa walipita sans session, na pako kundi la pili litafanya repechage, na kundi la tatu ambalo lenye alikufaulu. Kwa hiyo hili ni kundi la pili ambalo ni la licence C, wanasubiria maresulta yao pindi tutakaopata nani matokeo kutokana na mitihani ambayo walikayofanya. Ni kwamba kwa kifupi tunaweza kuwa na zaidi ya watu 50 wenyewe wanaweza kuwa na licence C. Na hiyo ilitufanya kutokana na mabadiliko ambayo CAF ilifanya hivi sasa hauwezi kufanya licence mpaka ufanye kwanza mtihani kabla uonekane kama unastahiki kupita kuwa na mwa hilo kundi la kufanya nini licence ama haustahiki. Na wale wanastahiki ndio wanapewa ruhusa ya kwenda kulipa, kwa sababu hivi sasa wanalipa kwa kusema utoke kwa ile licence D tunaita grassroots, una kule unafanya ni bure, hakuna malipo, lakini kuanzia licence pako malipo wanalipa. Ukiwa umepasi kwa hiyo nini mitihani ya mwanzo, na ndio tunakupa ruhusa ya kwenda kulipa na wewe uweze kufanya nani hiyo licence C. Na wale wa licence B, Mungu akitufanikisha, CAF ikitupa ruhusa hivi, ilitupa ruhusa ya C mwezi wa kwanza ama wa pili wa baada ya kufanya mkutano katika kundi la ufundi kule kwenye CAF, ukiwa watatupa ruhusa, na ndio tutaanza kufanya programu ya C ya B na A. Kwa hiyo hapa ndio penye tunaishia kwa kusubiria matokeo ya haya makundi mawili yalifanya resulta ya C, tuone kama tunaweza kuwa na hiyo idadi nimesema zaidi ya 50 kama tunaweza kuwapata. Kinyume chao wako watu 20 na ngapi ndio wako na licence C. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
We ni directeur technique na wewe ndio unahusikana na mafunzo ya makocha wetu. Umesema idadi ya makocha 24 ndio wana licence A. Unaweza ukatuambia ni majina yao, watu wakajua, Warundi wanataka wajue ni kocha yupi ambaye yuko na licence A, ni kocha yupi ambaye yuko na licence B na C.
Wale ambao nimesema kama wako na licence A, kwa kuanzia nini kundi la kwanza ambalo lilikuwa ni lenyewe tulikuwa na wakina nani na Cedric, tulikuwa na Jimmy, tulikuwa na Mbaya, tuko na nani na Michel, tuko na Haruna. Hao ni wenyewe walikuwa mkundi la kwanza lenyewe walifanya licence A. Yani walikuwa 14, lakini bado ya matokeo ya mazingira ya maisha wakabakia 6. Hilo ni kundi la kwanza. Alafu pako kundi la pili ambalo liko na wakina ni wengi ambao wako na licence, wakina Maurice, wakina Shindano Mulamba, wakina Mputela Emando, Kazadi Mwilambwe, Ramazani Maulidi, pako Ismail, pako ni wengi wao ndio wako na licence A. Yani ni kundi la pili ambalo tulimefaulu kufanya kupata matokeo ya licence A. Na miongoni mwao wale ambao walishindwa wako nasubiria mwakani wafanye, pako wakina Jean-Claude Kijanya, pako wa Abdul Rajabu, pako wa kinini nini Yaounde ambao wanamuita kwa jina maarufu nani, wanamuita Yaounde kwa jina maarufu lakini anaitwa Kanyankore Jean Gilbert, pako nani Bahati Vivier, na wengine hao ndio wenyewe bahati mbaya walikuwa wameanza kufanya licence A, lakini mazingira ya kazi au ya maisha yalifanya wasimamishe katikati, yani hao tunawaweka mkundi la wenyewe wako na licence B.
Na mmesema kwamba ukitaka kuingia kwenye kusoma aidha kufanya mtihani wa lisansi unalipa pesa ya kiwango gani?
Kwanza kwa kusema uingie pako ile tunaita mkifaransa critère. Critère kwanza uwe active, yani uwe katika kazi, utumike, onekane kama unatumika. Na kwa kusema uingie ni baada ya miaka 2 ya kazi. Hiyo ni kriteria ya kwanza. Alafu kuko kriteria ya kusema upasi huyo mtihani huyo wa mwanzo inakuwa ni kriteria ya kufata. Alafu pako kriteria ya kutizama nani ambaye atakuja kufanya, yani ile wanaita profile ya entraîneur ni nani ambaye anakafanya. Kuko wenyewe hatuwezi kuwapokea kutokana na wale wanaita mkifaransa comportement zao. Au ndo hizo ni kriteria. Alafu panakuja kriteria ya mwisho ya kulipa pesa. Hiyo pesa ukiwa utapata nusu, ukiwa na nini unaweka, unaenda kulipa kule kwa comptable wa shirika la mpira wa miguu, yani kwa Emmanuel. Ukilipa kule anakusajili na anakupa receipt, na ile receipt ndio unakuja kutuonesha sisi, tunapita tunakusajili kwa ambao watafanya ule mtihani. Hayo ndio makriteria, na ile ya kusema upasi ndio inakuwa makriteria yenyewe tunachukulia kwa kusema watu wafanye hiyo mitihani. Na pesa wanalipa ile licence wanalipa 100,000, yani 100,000. Licence B tulipanga ni 200,000, lakini licence A hatujaipanga vizuri kutokana na hicho nini wenyewe kutarajia kufanya licence A sio wengi, na ndio maana tunasubiri kwanza tuyapange baada ya kupata kwanza wale ambao watakayofanya.
Kuna baadhi ya watangazaji aidha kuna watu wengine wanataka na wenyewe pia waingie kwenye hayo mafunzo ya kuweza kusomea ukufunzi aidha ualimu aidha na ukocha, kusudi upewe ruhusa ya kuweza kusomea ukocha unatafuta grassroots. Ni mnatizama vigezo vipi?
Kwa kweli vigezo kwa ile ya mafunzo ya mwanzo sio vingi. Cha kwanza tujue kama kweli wewe utaamua kushirikiana na sisi kuwa kama vile kocha. Yaani pako fiche ya engagement yenyewe tunakuwa tunawapa, unaandika, unajaza ile fiche ya kuonesha kama kweli wewe unakubali kuwa kocha na utatumikia ukocha. Kwa sababu tukimaliza kuwapa ile mafunzo ya mwanzo yale, ndio maana tunachukua watu wote na ndio maana hatulipishi pesa, kwa sababu ni watu wetu wanaweza kusoma. Lakini panakuwa sharti ukimaliza, kama utakuwa unatumika na vijana wa kundi lolote, kategoria yoyote, Ukitumika nao ndio unapewa ruhusa ya kuja kufanya nini licence C, na kama hauko uwanjani, na ndio maana katika mafunzo kabla hatujamaliza tunakuwa tunakubaliana, ukimaliza haya mafunzo kweli utaingia uwanjani, na ule mwenye haiko uwanjani huyo hatumpokei. Hata atupe pesa gani, inakuwa sio pesa yenyewe tunataka sisi, tunataka mtu mwenyewe atatulelea vijana. Kwa hiyo akiwa ni mtu mwenyewe uwanjani, huyo tunampokea. Hayo ndio inakuwa ni vigezo vyenyewe tunachukulia kwa kusema mtu afike kufanya daraja lingine ni hivyo, na panakuwa miaka. Mfano kutoka nini daraja la kwanza kwenda la pili pana miaka 2, la pili la tatu, yani C na B pako ingine miaka 2 ya kazi. Kwa hiyo kama hakuna kazi hapa katikati, wewe hata utupe pesa yako, unakuwa nini kriteria ya kwanza haumo ya kuwa mwenyewe uko active, uko uwanjani unatumika. Au wenyewe uko kivinjo tu, wenyewe tunataka wenyewe wafanye kazi, kwa sababu ndio wenyewe tunaona tufanyia mafunzo kwa vijana, kwa sababu kutokana na experience yenyewe iko ndugu yetu mkubwa wetu nani Niyonzima Dominique aliforme wengi zaidi hata ya nini ya 1000, lakini wangapi wako uwanjani? Ni wachache sana. Kwanza wengi walishaviacha na wengine kwanza walikuwa wanakuja sijui malengo walikuwa nayo. Sasa kutokana na hii experience tulipata, tukaona kama kumbe tufanye kwanza makriteri yenyewe yatafanya wenyewe kuja wajue kama wanakuja kusoma kutokana na kriteri fulani, na zile kriteri wamekubali, na ndio maana panakuwa ile fiche engagement. Ile fiche ukisha saini, ukipita kinyume na ile fiche, wewe hatutakupokea tena kuja kukupa mafunzo. Haya ndio yenyewe tunachukulia kwa kusema mtu aje kufanya mafunzo inabidi ayo, na ndio maana hatuziwi mtu kuja kufanya mafunzo yale ya mwanzo. Lakini ya pili tunampa sharti tumkutane yuko uwanjani. Na sisi hatuwezi kuwafahamisha siku gani nitakuja kukutana uwanjani, siku gani nitakuja uwanjani. Wewe ukiniambia kama unakuwa uwanjani na mimi natia nazingatia natia kwenye program siku fulani au mwezi fulani nitakwenda kutembelea sehemu fulani sehemu fulani. Sasa sisi tukifika yale ulituambia, tukifika tunahoji wenyewe tunawakutana. Wakituambia kama kweli unatumika, hata kama tukukukuta, tutahakikisha kama kweli unatumika. Kwa sababu wale watajua kama tutakuja ama watajua sisi ni wanani, tukiwauliza watatupa majibu. Na wewe ukitupa majibu na tukakutana kweli, na ndio tunapita tunakutia kuko kundi ambazo tunachukua. Ile kundi nasema le nini groupe de à suivre. Maana kuna wakocha wenyewe unaona kabisa wako na nia, wako na malengo, wako na objectif, wako na determination, wenyewe wanataka kwenda mbali. Tunakuwa tunawachukua kutokana na kazi yenyewe wanatumika, wale tuna hata ma recyclage wanakuwa kuna avantage ya kuparticiper ma recyclage par rapport ya wale wenyewe hatuwaoni uwanjani. Hiyo ndio makriteria yenyewe tunajaribu kufanya. Na hivi karibuni tuko tunajaribu tunapangilia wiki ijayo, na pitia hapa kuchukua na hii nafasi ya kuwafahamisha wakocha wote wa daraja la kwanza tunawahitaji. Tumewaandikia, tumefanya grupu ya kuwafahamisha ambayo tunataka, na mwenyewe atapata nafasi atuandikie au atupigie kusema atuulize ni mpangilio ni ipi. Lakini Mungu akipenda tangu siku ya kwanza Jumatatu lendi,
So, unakutana kocha anasema kwamba mimi niko daraja la kwanza, sina lisansi kubwa, lakini nitamfunga mtu wa lisansi A. Hao unawaambia nini?
au namwambia kwamba samahani kuona kama nitakuwa nimeiko kategoriki, naona kama nikitumia hili neno inakuwa ni ujinga, kwa sababu elimu iko wakati wote na haingoji miaka. Na elimu utakapoipata itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sisi tunajiita kama ni walimu wao, yani wakufunzi. Sisi wenyewe tuko na umuhimu wa kusoma, na tukimpata ambaye anatuzidia tunakuwa tunamfumania, tunamzingira kwa kusema tumchukue elimu. Sasa kwa hiyo ule ambaye anasema kama yeye amemaliza, huyo tunamchukua kama angali anajidanganya. Alafu kuna kitu kingine, matokeo ya uwanjani yanatokana na maandalizi ya timu. Ya uwanjani unaweza kuwa uko na wachezaji wabovu, lakini ukawa na mazingira mazuri, ukaandaa vijana wako vizuri na ukapata matokeo. Ya hiyo ni matokeo yenyewe yanatokana kutokana na maandalizi ya timu moja kwa nyingine, yanazidiana na inategemea na vipaji vya wale walimu. Kama mwalimu kweli yuko na kipaji kidogo, vipi atakuwa na vijana wa daraja kubwa alafu akawapa mafunzo yanastahiki? Inaonekana kama hao watamzidia alafu hatuwasaidia kitu, na ndio yale matatizo yanakuwa uwanjani, anakosa chenye atakosoa. Kwa sababu nini? Ye mwenyewe ana elimu yenyewe iko na mwisho.
Alafu wanakuna chenye atawasaidia. Kwa hiyo ndio tunasema kama ambaye anakataa kujifunza, ambaye anakataa kuchukua mafunzo, sisi hatuna tumlazimishi, ni uamuzi wake, lakini anajidanganya kwa sababu kila siku mtu yuko na shida ya elimu. Kila siku mtu anahitaji elimu na kila siku mtu anahitaji apate mapya. Na tukitizama mafunzo ya kisasa ya mpira, ukipoteza siku moja, maana yake kuna vingi sana vya mpira ulipoteza, kwa sababu kuna vitu vya kisasa wako na wanafanya wenzetu, kuna ufundi wa kisasa wako wanatumia. Kama wewe ukijiachia tu siku moja tu, kuna vingi utapoteza. Na ndio maana tunawatumaga wakitoka hapa darasani, tunawaambia uende ukatafute mu internet, ukatafute wenyewe wanakuzidia, waulize hivi na hivi, jua nini, uzidishie elimu yako na wewe upate kujijua kama mimi niko wapi, matatizo yenyewe niko nayo ni ya wapi. Kwa sababu bila kutafuta elimu wewe utajua uko wapi, hautajisitue penye uko. Utajuaza kama unajua kumbe haujui, utajuaza kama uko muelimu ya kisasa kumbe haupo. Wenzako walisha kupitia mbali, walishafika mbali, wewe ungali na ile elimu ya mwaka jana, wenzao wako na elimu ya mwaka kesho. Na ndio maana katika kufanya elimu, kutafuta elimu, ndio maana tunawalazimisha kama haufanyi planning, planification ya kazi yako, sioni kama utajua kama uliendelea ama ulirudia nyuma, kwa sababu ile planification inakusaidia wakati utafanya ile wanasema mkifaransa kuactualiser mafunzo yako au elimu yako, contenu ya yenyewe unafundisha. Hauwezi kuijua kama imeongezeka kama ipunguka mpaka uwe na elimu, na ile elimu inakupa fursa ya kufanya wewe planification nzuri, na ile planification ndio inakufika, kwa sababu utafanya baada ya planification unaingia mu activité, utafanya evaluation, na ile evaluation ndio itakuweka sasa, nimeweza sikuweza, nimeendelea sikuendelea. Sasa kama wewe ufanye hayo mafunzo, vijana wako ambao wako mbele yako utawasaidia nini? Utajikutana unaishia pale penyewe wewe ulipatia elimu ni hapo hapo, na wakikuzidia kwa maswali, juu wachezaji ni wanadamu, wako na akili, wako na nani, wanajua wanataka kwenda mbele, watakuhoji maswali yenyewe utashindwa kuwajibu, alafu itakuwa ni aibu kwako wewe kuona kama ndo mwalimu wao, alafu na maswali yenyewe hauwezi kujibu.
Kwa kumalizia, kuna baadhi ya wachezaji wameichezea timu ya taifa Intamba mu Rugamba, kama tumeona na wenyewe wamekuja kwenye hayo mafunzo ya kutafuta cheti cha kuwaruhusu kwamba wawe makocha. Ni wachezaji waupi? Tulimwona Valerie, kuna wengine wanaweza kuwa wapo. Ni effective ya wachezaji wangapi ambao walichezea timu ya taifa?
Kwa kweli wenyewe walianza, tunashukuru kuona kama walipata fursa ya kuja kusoma, tukianzia kwa Juma Mosi. Juma Mosi baada ya kuona kama amemaliza na anapenda kubakia kwenye mpira, tulimsensibilize tukamwona kama kweli anaelekea na akaja kusoma. Na alisoma nini grassroots na alisoma licence C na iko na licence C. Na huyo tunaona kama ilikuwa ni mfano na ilikuwa ni sababu ya wengine kuja. Tumempata hivi sasa Valerie iko mkundi la pili yenyewe nangoja natija resultat, na yeye yuko mwa hili kundi. Kwa kweli tulifurahi sana kuona ujio wake, na ulituma na wengine watu kama Msaba walishatuma barua, mtu kama Ngama Emmanuel walishatuma maombi, watu kama nani walishatuma maombi, na wenyewe wapite kunani kufanya mafunzo na kesho waje kufundisha wengine. Kwa hiyo hii ni fursa wale tunawapokea. Sisi haya tulianza kwa watoto wa binti, wale wanawake. Wakocha ambao tuko nao tuliwasensibilize wanawake. Tukipitia kama Dani Nibimenya, tukipitia kama nani Belize Inina Hazwe, tuko na nani Martin Nimbona, tuko na Ines Muimundu. Hao ni wenyewe wakocha walitaka kumaliza kariere yao ya kucheza, tukawasensibilize na wakafanya mafunzo. Hivi sasa ndio wanakuwa wanachukua sasa wanafundisha sasa wale wa binti mpira. Kwaona nini wana wenyewe kabla ya kumaliza walianza kusoma na wakasoma hivi, na wenyewe wanakuwa walimu. Kwa hiyo hivi wanaume na wenyewe wachukue hii fursa. Wachukue fursa. Kwa kweli hivi sasa tunakuwa na maombi mengi, wanataka kuja kusoma. Kuna wenyewe wangali nasikia uzito. Napitia hii fursa kuwafahamisha, tunafundisha kwa lugha zote.
Hiyo hata Kiswahili.
Tunafundisha kwa lugha zote kwa sababu mafunzo ya mwanzo ni ya kukaribisha watu wote, wasiseme kama pana vikwazo. Kwa hiyo kuna mwingine anasema mimi Kifaransa changu hakipandi, Kiingereza changu hakipandi, Kirundi changu hakipandi, Kiswahili changu hakipandi, mimi sitaenda kusoma. Tunawakaribisha lugha yoyote kwa haya mafunzo ya mwanzo tunawafundisha. Hata tukifika ku licence C na B, tunajaribu kuchenyea watu sikia, tunawafasiria lugha zenyewe wanasikia. Kwa hiyo sisi wasiseme kama ni vikwazo lugha.
Vikwazo vyua wao waseme kama si ndio tunawaziwia. Sisi tunataka tu wenyewe kuwa napenda kuja kufundisha, kuja kusoma na waende wakafundishe, ndio wenyewe tunatarajia. Kwa hiyo tunawaita kwa wingi waje, tutawapokea inshallah.
Kuna wachezaji ambaye nilikuwa nataka nikuulize lisansi zao, kama Kana Kima na Bangama ana lisansi ipi?
Bangama yuko mkundi la wenyewe wanasubiria ile lisansi juu, na yeye alikuwa mulile kundi lenyewe walisimamishwa kungojea resulta, kwa sababu mpaka tupewe ruhusa tena na CAF ndio wapate resulta. Kwa hiyo na yeye yuko mwenyewe kusubiri lisansi, apate resulta ya lisansi C.
Ina maana yuko na grassroots.
Ina maana iko na grassroots, lakini wanasema mtarajiwa wa lisansi C kwa sababu anangoja resulta.
Alafu Emezo hapo nayo.
Emenzo abonayo na yeye yuko mwa hilo kundi, na yeye anasubiria apate nani, na yeye resulta hivyo.
Omar na Kagero.
Nakagero yuko na licence A. Yeye alimaliza kundi la pili la kwanza la kufanya na licence A, na yeye Omari yuko, yeye yuko na licence A, anasubiria kufanya licence pro kama kijaliwa.
Hussein Welo.
Hussein Welu yuko na licence C, anasubiria ku licence B. Yeye yuko na licence A.
Vivier Bahati.
Vivier Bahati na yeye alikuwa miongoni mwa walianza kufanya licence A, lakini kwa bahati mbaya akawa alienda kufanya contrat Congo. Ile contrat ndio ilibidi asimamishe kuendelea na licence A, alibakia licence B.
Juma Mosi umesema kama ana lisansi.
Juma Mosi iko na licence C.
Valeri na hayo.
Valeri na yeye iko na D, iko hivi iko nafanya C. Kwa juu wale wenyewe walifanya wa professional walifikia ku niveau kubwa ya mpira, wako na critère zenyewe wanachukuliwa fast track za kusema kama hawa kwa kuhesabia machi zenyewe walicheza international, zile machi zinawapa fursa kusema eti kama aje asome, mko na hiari kumfanyisha examen, mko na hiari kuto kumfanyisha, lakini huyu yuko na tayari yuko na nani, akiingia masomo kusoma examen ndio mnasema kama mnaweza kumfanyisha ya namna gani kutokana na ile experience yenye alifanya kwa kucheza wakati kwa anacheza.
Kocha, nakushukuru sana sana na imani kwamba siku nyingine tutakuja kutafuta tutupokee.
Nasi pia tuko tayari kuja kuwapokea na tunashukuru kuona mlitupitia, mwafikishie wananchi habari za uhakika bila kupitia pembeni, na muambie kama ni vizuri wao nauliza wahusika kwa kusema wao napata habari za uhakika, inaweza kuwa ni vizuri. Tunawashukuru.